BMG, PamojaDaima.
Naitwa Nuru Ngailo, nafanya kazi katika shirika la Amref Health Africa, hasa katika mradi wa Uzazi Uzima. Uzazi Uzima ni mradi ambao unalenga kupunguza vifo vya mama na mtoto mkoani Simiyu. Na leo tumekutana na waandishi wa habari wa mkoa wa Simiyu pamoja na Mwanza, baadhi ya pamoja ambao wanatokea Mwanza, ili kuweza kuwaelewesha kuhusiana na mradi wa Uzazi Uzima, kuwaelezea kuhusu Amref, shirika la Amref na miradi yake ambayo ipo hapa Simiyu, na ili mwishoni tuweze tukatengeneza partnership na hawa watu wa media ili kuweza kutengeneza ile relation kati yetu na hawa journalists. Mwishoni tunataka hawa watu wa hawa journalists, hawa watu wa media waweze kuelewa hasa zile technical issues ambazo ziko katika huu mradi, katika masuala ya uzazi, masuala ya afya ya mama na mtoto, waweze kuelewa kwa sababu mambo mengine ni yako too technical, ni mambo ya afya zaidi, na iweze kuimprove reporting yao. Wakiwa wana report waweze kujua wana report kitu gani, waweze kuelewa issues ambazo tunazi advocate katika huu mradi wetu wa Uzazi Uzima, na mwisho wa siku waweze nao ni kama actors waweze kucheza nafasi yao katika kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Kwa jina naitwa Faustini Fabian, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi kwa mkoa wa Simiyu. Mafunzo haya kweli yatatuwezesha kuandika habari za afya ipasavyo, tofauti na jinsi tulivyokuwa tunajua mwanzo, kwa sababu vitu vingi ambavyo ni vya muhimu katika kuandika habari za afya hasa vijijini, vingi tulikuwa hatuvijui, lakini kupitia mafunzo haya tutaweza kupata ufahamu juu ya kuandika habari za afya na kuwaelimisha wananchi.
Kwa jina naitwa Happy Severin Molel, ni mwandishi wa habari gazeti la Nipashe mkoa wa Simiyu. Nashukuru kupata mafunzo ya Amref. Haya mafunzo ya Amref yanahusu afya ya uzazi, uzazi wa mama na mtoto. Kwa hiyo naamini kupitia elimu ya afya ya mama na mtoto kwenye mradi wa Uzazi Uzima yataniwezesha mimi kufanya kazi zangu vizuri, kutambua ni kitu gani ambacho ninatakiwa nikifikishe kwenye jamii ili waelewe fika ni namna gani ya kupunguza vifo na uzembe ambao unatokea mara nyingi hasa katika kuwasaidia wamama wakati wa kujifungua.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.